Haleluya. Sawa, nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yeremia. Yeremia mlango ni ule wa 9 mstari wa 17 hadi ule wa 21. Yeremia 9:17 hadi 21. Mungu anamtafuta mwanamke aombolezaye. Nimelipa kichwa hicho kwamba Mungu anamtafuta mwanamke aombolezaye. Mungu anamtafuta mwanamke aombolezaye. Yeremia 9:17 hadi 21. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakayeikusanya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wapendwa katika Bwana, neno hili ambalo nimelisoma linazungumza juu ya wanawake waombolezao, juu ya wanawake waombolezao. Kibibilia, kuomboleza ni kumtafuta Mungu kwa bidii, ni kulia mbele za Mungu, ni kutafuta uso wa Mungu, ni kukaa katika maombi, ni kukesha wakati wote. Kukesha, kukesha si kukaa macho, kukesha ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na somo hili ambalo nimelisoma anazungumza vizuri sana na liko wazi sana kwetu. Asema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na waitie wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachurizike machozi na kope zetu zibubujike na maji. Ni kwa nini? Kwa nini Mungu anataka tutafute wanawake wenye ustadi, wanawake ambao wanaomboleza, wenye mzigo wa kuomboleza, wanawake wenye mzigo wa kubeba kanisa, wanawake wenye mzigo wa kubeba wa vijana na watoto wetu, wanawake wenye mzigo. Ni kwa nini anasema ili kope zitoe machozi? Kwa nini tulie? Kwa nini tuomboleze? Tunapoendelea kusoma analisema hapa waziwazi kabisa, ni kwa nini tulie? Ni kwa nini tuomboleze? Anasema waje walie, kope zao zichurizike machozi. Tena anasema na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachurizike machozi na kope zetu zipike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeacha nchi, kwa kuwa tumeangusha makao yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeacha njia ya Mungu, tumeacha malezi yaliyo bora, na hapo Mungu anasema na sisi tuje.
Malezi yamebaki kwa walimu na wanaolea watoto, lakini wazazi hatuna muda na watoto, na hii ni changamoto. Tutabaki kulaumu kwamba dunia imeharibika, dunia imeharibika, vijana hawasikii, watoto hawasikii, ndoa hazidumu. Lakini changamoto iko wapi? Wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanaoomba usiku na mchana? Wako wapi wanawake wanaopiga magoti? Wako wapi watafute uso wa Mungu dunia ipone? Anasema tuwaite wanawake waje waomboleze, maana mauti imechungulia madirishani mwa nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe ni mashahidi, vijana wanakufa bila sababu tu, unasikia amedondoka amekufa, sio mzee, sio mgonjwa. Ni kwa nini mauti inachungulia madirishani? Ni kwa nini huyo kijana alimtukana mama yake na ikapotezewa? Laana inatembea. Hakuna wakati umetubu, alimtukana bibi yake na babu yake, wewe ukachekelea ukaona ni sawa. Laana inatembea. Ni kwa nini? Anasema tuje tuomboleze, tulie. Ni kwa nini wakati unajifungua ulimkataa huyo mtoto ukasema nilitaka mtoto wa kiume nikapata wa kike? Kwa hiyo ulimkataa tangu tumboni, kwa hiyo amekataliwa, yuko anatembea kwenye laana uliompa wewe mama. Wakati umebeba ujauzito ulinena maneno magumu, kwa kuwa mwanamume alikuwa anakutesa, umempandikizia mtoto laana. Anasema wako wapi hao wanawake wanaoomboleza na kulia kwa ustadi, kope zao zitoe machozi ili Mungu akaiponye nchi? Wako wapi? Haleluya. Anasema wako wapi? Anasema nenda waite waje haraka, watoke huko waliko. Huu sio wakati wa kukaa wapendwa, huu sio wakati wa kuangalia dini, ni wakati wa kumwangalia Kristo, ni wakati wa kufungua macho, ni wakati wa kulia na Mungu. Tujue kabisa mauti iko madirishani inatuchungulia. Anasema wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi? Ukisoma mstari wa 19 anasema maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeacha nchi. Mstari wa 20, lakini sikieni neno la Bwana enyi wanawake. Hasemi wanaume, anasema sikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Masikio yapokee neno ya kinywa cha Mungu. Mungu anasema na sisi kupitia njia mbalimbali. Anasema na sisi kupitia njozi, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia watumishi mbalimbali, lakini kwa kulisoma neno lake na kusikiliza sauti iliyoko ndani ya neno lake, anasema na sisi, anasema tusikie, masikio yetu yasikie sauti ya kinywa chake. Neno la Mungu ni kinywa cha Mungu. Kwa unapolisoma neno la Mungu unatakiwa ufungue sikio ukasikilize sauti inayotoka kwenye hilo neno. Anasema mkawafundishe binti zenu kuomboleza na kila mmoja jirani yake kulia. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Ni wangapi wana nafasi ya kukaa na mabinti zao na kuwaambia habari ya ufalme wa Mungu? Ni wangapi wana nafasi ya kukaa na mabinti zao na kuwaambia mnatakiwa muombe? Ni wangapi wana nafasi ya kukaa na mabinti zao na kuwafundisha kukaa mbele za Mungu? Siku hizi watoto wakifunga shule wanaenda wanapotaka wao kuzurura, lakini hawawezi kuja kanisani wakafanya usafi. Hawawezi kuja kanisani wakadeki nyumba ya Mungu. Hawawezi kuja kanisani wakaja kwenye kongamano lao la maombi. Lakini wazazi wanawaacha vijana hawajulikani wanachofanya. Mimi wito wangu nimeupatia kwenye kufanya usafi kwenye nyumba ya Mungu, na nilikuwa naenda na deki napanga bahasha naondoka, sitaki hata mtu ajue. Nikaendelea kupalilia wito wangu wa kumtumikia Mungu. Lakini siku hizi tunawaleaje mabinti zetu? Tunawaleaje hao watoto? Tunawafundisha nini? Tunawaambia nini? Tunawafundisha nini kumtumikia Mungu? Kama sisi wenyewe wakati mwingine tunaweza tukaenda kanisani tukiwa tumevaa nguo ambazo hazifai. Asante Mungu kwa kuwa Wamasai wanavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Lakini wako ambao wanaona watoto wao wamekuja nyumbani amenyoa kiduku, ni kijana ambaye anaweza akamnunulia nguo, akampa hela aende saluni, hajaanza kujitegemea, hamsemeshi. Anamwona binti amekuja nyumbani ana simu ambayo hajamnunulia, hamsemeshi. Anamwona binti amekuja nyumbani amevaa kinguo cha ajabu, hamsemeshi. Anamwacha. Biblia inasema muwafundishe mabinti zenu kuomboleza. Ataombolezaje kama hajafundishwa maadili? Ataomboleza. Mauti itaachaje kuchungulia madirishani? Itaachaje kuchungulia madirishani? Mauti itaachaje kuwepo? Mauti itaachaje kutushinda? Anasema maombolezo yanakaribia, yapo mpaka Sayuni. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujasimama kwenye zamu zetu kama wanawake. Anazungumza na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema hivi: kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje. Ipate kuwakatilia mbali watoto walio wapi? Nje. Maana yake ni wakina nani hao? Wale watoto ambao wako kwenye kundi la Mungu. Haleluya. Watoto ambao wapo kwenye kusudi la Mungu ndio ambao wanatafutwa na mauti wakatilie mbali. Tena anasema na vijana katika njia kuu, iwaondoe na vijana katika njia kuu. Yaani vijana waondoke katika njia ya Mungu, na watoto walioko nje ya kundi waweze kukatiliwa mbali na mauti. Sasa kama wewe mtoto wako wewe unamwacha aenende kama anavyotaka, maana yake wewe ndio unayekaribisha mauti nyumbani kwako. Wewe ndiye ambao umfanya mtoto awe nje. Yuko mzazi sasa hivi bado anafikiria binti wa miaka 12 achumbiwe, awe na mpenzi, awe na rafiki wa kiume ili apate mahari. Nikwambie mtu wa Mungu, utadaiwa hiyo damu. Huyo binti anatakiwa asome, afike umri wa utu uzima, ajitambue. Ndoa ni ya hiari, sio ya kulazimishwa. Ajitambue, ndoa ni ya hiari, sio ya kulazimishwa. Hata kama huyo baba ndiye anayeng'ang'aniza, wewe mama una nafasi kubwa sana ya kupindua kila kitu kwa kutumia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba hampindui kwa kutumia maombi, mnataka kutumia nguvu za kwenu na hazitawezekana. Lakini mkitumia maombi kila kitu kinapinduliwa. Maana Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Mungu hajawahi kushindwa na chochote duniani. Anasema mwafundishe mabinti zenu kulia na kuomboleza. Anasema wale watoto walioko nje ya kundi wanakatiliwa mbali. Wewe unakuja kanisani lakini mtoto anabaki amelala. Na unaridhika kabisa, unaenda unakuta anapika chai, unakaa unakunywa. Inashuka kabisa tumboni, una relax. Huyo mtoto utakuja kumfundisha lini? Mtoto yuko sekondari hajui kupika. Kwa kuwa mama umfundishi kufanya kazi. Huyo mtoto atajua lini kumwomba Mungu? Mtoto haji kanisani au akija kanisani haleti sadaka kwa sababu hakuna hela. No, mfundishe mtoto hata kama una eneo, mwambie chukua salveti, weka udongo, toboa toboa, otesha mboga, nyeshea, ikitoka toa fungu moja, peleka sadaka kanisani. Fundishe mtoto kumtumikia Mungu. Otesha mua pembeni mwa nyumba kama bustani, kata moja, peleka sadaka. Kesho na kesho kutwa atamjua Mungu, atakuwa na ile hofu ya kwamba nyumbani kwa Mungu hatuendaji mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Tutadaiwa, maana tunaruhusu mauti kuchungulia madirishani sisi wenyewe. Tutadaiwa, tutadaiwa wapendwa. Kwani lazima ifike mahali tubadilike kama wanawake, tubadilike kama wanawake, na tusipobadilika kama wanawake tutapata shida sana. Anasema mstari wa 22, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba na kama kozi ya ngano nyuma yake avunaye. Mizoga ya watu, yaani watu usishangae ukiona sikia tu fulani alikuwa jana nimeongea naye leo amekufa, usishangae.
Usishangae, jiulize tumekosea wapi, mbona hatuombi? Wewe uliopewa thamani ya kuomba kama mwanamke, umekaa kwenye zamu yako. Watoto wanaenda sekondari form 1, form 2 wanafuta bangi. Wewe mama ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unapiga magoti kweli unaomba? Anaenda darasa sijui form 1, form 2 ni shoga. Ulikuwa unaomba? Nafasi yako wewe iko wapi kama mama? Ni kwa nini hivi vitu vinatokea? Kwa sababu bado hatujasimama kama waombolezaji. Anaendelea anasema, wala hapana mtu atakayewakusanya. Bwana asema hivi, mwenye hekima. Sasa mstari sikusoma. Mstari wa 23. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu yeye ni tajiri, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii ya kwamba amenifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usijisifu kwa sababu wewe ni tajiri, usijisifu kwa sababu una nguvu, usijisifu kwa sababu una chochote. Hapana, jisifu kwa sababu unamfahamu Mungu na unafahamu ya kwamba Mungu yeye ndiye anahusika na maisha yako, anahusika na haki, anahusika na hukumu. Ukifahamu hivyo utatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, na hapo ukijisifu basi unajisifu katika haki, kwa kuwa unatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu ni pamoja na kufanya haya yanayosemwa hapa ya kwamba wanawake wawafundishe mabinti zao kuomboleza, wawafundishe mabinti zao kuomba. Kama wewe ni mwanamke na uombi, utamfundishaje binti yako kuomba? Wewe ni mwanamke uombi, utamfundishaje? Ukiambiwa njoo kwenye maombi hauji. Ukija kanisani unakuja kwa mazoea, unakuja kwa mazoea. Wengine wanakuja kanisani ili wasizikwe kama mbwa. Hata kama ungeachwa hapo usipozikwa, kama roho yako imeenda mbinguni, imeenda mbinguni tu. Hata kama ungezikwa na maaskofu 1000, kama ni wa jehanamu ni wa jehanamu tu. Unachotakiwa sio kuogopa kuzikwa, sio kuogopa kufa, ni kuogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuogopa kutokuishi mapenzi ya Mungu, kuogopa uasi, kuogopa uovu, kuogopa kuacha kusudi la Mungu, kuogopa kufanya yale Mungu aliyetuambia tufanye, kutokufanya yale Mungu aliyetuambia tufanye. Hayo ndio ambayo tunapaswa kuogopa, lakini sio haya mengine ambayo sisi tunayaogopa. Hapana. Ukiwa Wakristo huwezi kuogopa ya kwamba mila itaniua. Hakuna mila inayokuua, hakuna. Nikwambie, mila itabakia kuwa mila na itabaki duniani, na anayefuata mila ataenda jehanamu, ataungua moto wa milele na ataenda kudaiwa. Lakini wewe ulioikana mila ukamfuata Mungu, utaenda zako kushangilia, kupiga vigelegele mbinguni, na malaika wakikushangilia na watu wa mila watakushangaa, maana watakuona unavyokula bata kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wako wapi wanawake waombolezao? Wanawake watakaolia kwa ustadi, kope zao zitoe machozi, ili kuondoa mauti inayochungulia madirishani. Wapendwa katika Bwana, niwaombe kwa kongamano hili la maombi la muda mfupi ambao tumeupata, litubadilishe tuwe wanawake waombolezaji. Haleluya. Tuwe wanawake waombolezaji. Tuna muda mfupi sana, nikiendelea na neno tutakosa muda wa kuomba. Na tumebakiza kama dakika 38. Kwa hiyo mimi niwaombe niishie hapo kwa leo. Pata muda wakati mwingine tutakutana. Naomba tukaombe.